Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naitwa Madam Nyankali Chimya. Namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa ya kumtumikia ndani ya shamba lake. Amenipa neema ya kutumika kama mwalimu kwa maana ya kuwa nafundisha semina mbalimbali, lakini pia amenipa neema na uwezo wa kuhubiri kwenye mikutano. Lakini zaidi ya yote Mungu amenipa neema ya kuandika kitabu chenye jina linalosema changamoto yako ya leo ndiyo kesho yako. Maana ya hili neno changamoto yako ya leo ndiyo kesho yako, maana ya kwamba ile hali unazokutana nazo ngumu leo katika maeneo tofauti tofauti, yamkini ndiyo yamebeba hatima yako. Na nilikiandika kitabu hiki kwanza kwa experience au uzoefu wa maisha ambayo nimeyapitia, na kupitia hayo maisha ya changamoto nyingi ndipo nilipokuwa namsikia Mungu ananiambia unatakiwa ushinde kwa sababu unao watu wako mbele yako. Kwa hiyo nikagundua kuwa mtu yeyote aliyebeba maono anapitia changamoto nyingi sana, na wengi hawatambui kwamba katikati ya hizo changamoto liko kusudi kubwa la Mungu ambalo wanapaswa washinde hizo changamoto ili walifikie. Kwa hiyo kitabu hiki kimebeba maarifa yanayoweza kukusaidia kuvuka kwenye eneo ambalo umekwama, na zaidi ya yote kukusaidia uifikie ile hatima ambayo Mungu ameikusudia kwako. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba watu wengi tunazaliwa na hatima kubwa, lakini sio wote wanaozifikia hizo hatima. Zaidi ya 80% watu wanakufa bila kufikia hatima zao zile ambazo ni kubwa Mungu amewakusudia. Kupitia kitabu hiki, wito wangu na maombi yangu kwa Mungu, uweze kushinda hizo changamoto na uifikie hiyo hatima ambayo Mungu ameikusudia. Na kwa sababu utakuwa umeshinda, utaifikia hatima iliyo njema na yenye baraka, na utaleta matokeo makubwa duniani. Maana yake unategemewa duniani, ndio maana Mungu alikuweka duniani. Unapaswa ushinde ili ulitimize hilo kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Nikukaribishe sana kwa ajili ya kukinunua, na ukikinunua naomba ukisome.